Leo tuko kwenye sherehe kubwa ambayo inajumuisha wamalkia wote kutoka pembe zote, lakini nikiangalia nyuma yangu kumbe watu wanakuja nyuma, harusi kubwa, lakini leo ni furaha. Lakini nilimuuliza kaka ambayo tuko naye hapa kwenye ndoa. Jambo kaka.
Jambo sana ndugu yangu.
Ya, kwa majina mimi nikuite nani?
Mimi naitwa kaka Jordan Musangwa, ndio majina yangu.
Harusi ya leo umeonaje kwako?
Ipo vizuri sana kama unavyoona wewe mwenyewe, ipo vizuri sana. Watu wamevaa, wamependeza, na kama kawaida ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, sisi kila kitu chetu tunakuwaga ni watu ambao tunakikamata kwa hali ya mazingira mazuri. Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Watu wengine wanasema kwamba kwa nini hamkufanya tofauti na siku hii mpaka leo, siku ambayo tutakuja abudu Mungu tena na ndoa ikuwe ndani.
Kwanza leo ni siku maalum sana kwa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe, kwa sababu leo ni siku ya mkutano wetu mkubwa wa kueneza miaka 40 toka neno hili lishuke. Na ndiyo kwa maana huwa waliona leo ndio iwe siku nzuri ya wao kuweza kufanya jambo hili la kuunga ndoa.
Wewe unawatakia nini wapenda nao?
Nawatakia kila laheri, nawatakia kila laheri, na Mungu abariki ndoa zote ambazo zinaungwa hii leo, sababu ziko ndoa tatu. Kwa hiyo Mungu abariki ndoa zote ambazo zinaungwa leo, lakini pia kwa wapenzi wasikilizaji waendelee kupata mambo mazuri kutoka Kitoko TV.
Asante sana.
Asante kushukuru.
Mtazamaji wa Kitoko TV, leo tuko na Byobe Malenga, mtangazaji wala kama vile mwongozi wa redio za nyumbani kwetu. Anafanya ndoa leo na mtoto wa Bolange. Leo sherehe ni kubwa sana, na nikiangalia watu walivyopendeza jameni, hata na mimi natamani nikuwe siku hii ikuwe kama kwangu. Mtangazaji mwenzangu anafanya vizuri, ikuwe kama kumbukumbu kwake jameni, unavyoona ndoa. Director, niingize kiundani zaidi.